Kwa ninavyoona mimi, hii miaka iliyopita tulipata shida kubwa sana namna hii. Sasa swali ni kwamba je, ni kwa namna gani tunaweza kutumia nguvu za wananchi kuwaadabisha watawala? Sasa tatizo hapa ni tatizo la uwakilishi, kwa sababu nguvu ya wananchi, tafsiri moja ni hii ya kwamba kila mmoja wao achukue hatua. Hilo linawezekana na linakuwa na athari nzuri vile vile. Lakini la pili ambalo nafikiri kwetu ni rahisi zaidi ni lile la wawakilishi wa wananchi kuchukua hatua. Tatizo tulilonalo katika jambo hilo ni kwamba ukishakuwa una watu katika eneo lile, kwa mfano wabunge ambao kwa kutumia neno ambalo ndugu yangu amelitumia ni mazuzu, yani watu ambao hawana msimamo wao wenyewe, wakitishwa wanatishika. Then hili la wananchi kuwaadabisha watawala linakuwa pia jambo gumu sana. Nitatoa mfano mmoja. Imepitishwa sheria si muda mrefu sana ambayo inampa kinga, nakumbuka alikuwa rais wa nchi, spika na jaji mkuu. Sasa sisi tunazungumzia kudhibiti mamlaka ya watu hawa. Angalia akili za watu wengine, wanaangalia namna ya kudhibiti au kupunguza au kuongeza kinga za watu hawa kutokana na maamuzi waliyofanya wakiwa katika mamlaka yao. Sasa unaona direction, yani sisi tunataka kupunguza mamlaka, wao wanataka kuongeza kinga. Sasa hili ni tatizo ambalo mimi kwa tafsiri yangu limetokana na sisi kuvumilia sana ubabe, na hawezi kutokea mbabe mpaka upande wa pili wawe watu ambao ni stooges vile vile. Na stooges sio sisi wadogo wadogo. Mimi nimeliona hili kwa watu wakubwa sana ambao kwa kweli kwa tafsiri yangu ni mazuzu, yani mtu ambaye hana msimamo wake mwenyewe, na kusema bwana, jambo hili kwa kweli kwa mtazamo wangu si sawa sawa, na nitamwambia huyu mtu, bwana, wewe hii rai yako unaoniambia mimi siikubali, na mimi siwezi kumwambia mtu yoyote rai hii. Akakusikia wewe mwenyewe unakataa, lakini wanatoka kimya pale, wanakwenda wanamsukuma mtu mwingine. Kwa hiyo inakuwa ni mambo ya kusukumana sukumana mpaka mwisho. Kwa hiyo tunashindwa sisi kufanya jambo lile la kuadabisha viongozi wetu. Na kwa kweli mimi nafikiri ile la mwanzo inakuwa muhimu zaidi kwamba sisi kila mmoja wetu ajipange kusema hapana, hili mimi silikubali, hili silikubali, hili silikubali, na tukiwa wengi zaidi athari yetu itakuwa kubwa zaidi inshallah. Nafikiri nimejaribu kujibu hilo swali kama imetosheleza.
Asante sana Profesa. Lakini tumeona ombwe katika utawala hususan kwenye kuheshimu sheria zilizopo na pili kutengeneza sheria ambazo zinatokana na sisi ama kukata kiu yetu kama jamii na hatua zetu za kimaendeleo tulizopiga. Kwa maoni yako unafikiri kwamba udhaifu huu unatokana na udhaifu wa katiba iliyopo, na kama hivyo ndivyo, je, katiba mpya peke yake ndio suluhisho la kuondoa hizi changamoto?
Kwa kweli sifikiri, na nitajibu moja kwa moja. Je, katiba mpya ndio suluhisho la changamoto hizi? Binafsi siamini kama katiba peke yake itatupa suluhisho. Katiba mpya peke yake. Katiba yoyote ile, hata ile ya zamani, inategemea kwanza kuwa na binadamu, si viongozi peke yake, binadamu wazuri wasiokubali kuendeshwa hovyo hovyo. Number one. Wawepo watu ambao kwa kweli wanatazama vitu na kusema hili jambo linaingia katika kichwa changu, limekaa sawa sawa na likubali. Hili jambo haliingii katika kichwa changu, silikubali, nalipinga. Hilo moja. Wawe watu ambao wanaweza kuanalyze na kusema hili litafanyika na hili halitafanyika. Number one. Two, tuwe na taasisi imara na zenye viongozi ambao hawawezi kuyumbishwa yumbishwa. Ukiwa na hivi vitu viwili, katiba ikiwepo itasimamiwa vizuri. Na tatizo letu kubwa limekuwa ni hilo, kwamba tumekuwa hata katiba ya 77 sisi kama wananchi Tumekuwa tunakubali kuzungushwa zungushwa bila athari yoyote, lakini vile vile hata taasisi zetu hazikusimamia vizuri katiba ile. Naendelea kidogo. Kwa mfano, nakumbuka mimi Jaji Lugakingira aliwahi kutoa tafsiri nzuri sana ya mashtaka, yani public interest litigation. Public interest litigation. Na kwa kweli ilikuwa imetoa uzio mpana sana wa mtu yeyote kufungua mashtaka kama kuna public interest na kwenda mahakamani. Sasa inapofika mahali kwamba bunge linatunga sheria ambayo inakinzana na judgment kama hiyo ya mahakama katika nchi hii, kwangu mimi ni mgongano kati ya bunge na mahakama. Kabla hata sisi hatujazungumza, alitakiwa mtu wa mahakama aseme hapana, kwetu sisi jambo hili halikukaa sawa sawa. Lakini tatizo tunaliona kwamba hata yule mtu wa mahakama mwenyewe anaingizwa katika watu ambao watapata kinga dhidi ya mashtaka na anakubali. Kwa hiyo unaona kuna tatizo la msingi kabisa hapa ambalo linaashiria kwamba watu wetu si watu wenye msimamo ambao wanaangalia interest kubwa za nchi hii, isipokuwa wanaangalia interest zao wao binafsi pekee.
Asante sana Profesa. Na umewataja sana watu wale ambao wanalegea kimsimamo, lakini pia umewataja sana watu kwa maana ya watu ambao wanategemea kuishi kwa kufuata sheria ambazo zipo. Lakini mimi nimeshuhudia, mimi binafsi nimeshuhudia watu wakiwekwa mbali sana na serikali yao kwa miaka ya hivi karibuni. Na ndio maana kwa mfano mwezi wa nne kama sio wa tano ilivyotoka ripoti ya CAG ilishangaza watu wengi sana kutokana na lugha ama kutokana na findings ambazo CAG alizileta, na watu wengi wakaanza kuona kwamba walikuwa mbali sana na serikali yao kwa maana ya kuiwajibisha, lakini pia kwa maana hata tu ya kujua kwamba hiki kiko hivi, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi. Kwa nini unafikiri kwamba hili jambo limetokea? Kwa nini watu wamekuwa mbali na serikali yao, na nini kifanyike katika muktadha wa katiba kuhakikisha kwamba wananchi wanarudishwa upya katika project ya kujenga taifa lao?
Mimi nafikiri kuna vitu viwili. Ukisema watu, kuna maendeleo ya watu, halafu kuna maendeleo ya nchi. Sasa mpaka pale vitu hivi viwili vitapokwenda sawa sawa, tatizo hili haliwezi kuondoka. Kwa hiyo ukizungumzia kwa mfano maendeleo ya watu, ni pale ambapo serikali imefanya maendeleo ya vitu yakaleta maendeleo ya watu. Nitatoa mfano mmoja. Mimi nilikuwa nikienda zangu Tanga zamani, napita njia ya Bagamoyo, ilikuwa njia ya rough road ya Makurunge kutokea Msata, mpaka inaanza kujengwa mpaka imemalizika kujengwa. Na wakati ule kwenye social media nilikuwa naandika mimi kwamba jamani, mradi wa Bagamoyo Road kwenda Msata ndio mzuri sana huu na utasaidia. Wakatokea watu wasema hapana, JK anajipendelea na nini, hakuna chochote katika mradi huo. Ukitazama sasa hivi kama ukipita ile njia utaona yale maeneo yamefunguka sana, barabara nzuri sana, umeme umepita. Na zamani ilikuwa pale kiwango mananasi yanaoza. Sasa hivi Kiwango umekuwa mji mkubwa, hakuna nanasi linalooza kwa sababu kuna access na masoko. Sasa kwa ufupi unaweza kuona kwamba kulikuwa na mradi wa barabara ambao umefunua maeneo, watu wanalima na wanaweza kupata masoko na vitu vyao vinalima. Na ukitazama hata nyumba zinazojengwa sasa hivi utaona nyumba nzuri zaidi kuliko zile nyumba za zamani. Kwa hiyo hapo unaweza kuona athari ya maendeleo ya mradi wa barabara, umeme na athari yake katika hali za uchumi za wananchi wa kawaida. Kwa hilo ni jambo zuri ambalo ungeweza ukaliona. Lakini kama uliona uamuzi ule, sikumbuki kama ulikuwa ni uamuzi wa bunge au Au ulikuwa uamuzi wa mtu mmoja peke yake? Tujalie ulikuwa uamuzi wa mtu mmoja, lakini nafikiri ulikuwa uamuzi mzuri sana kwa watu wa maeneo yale. Sasa linganisha na nitalisema hivi vile vile, ukiwa pale Dar es Salaam kuna bonde la Msimbazi, na bonde la Msimbazi ndio bonde ambalo lina kinga access kutoka nje ya mji kwenda katikati ya mji ule CBD. Na kwa kweli pale Dar es Salaam kuna daraja moja tu la Jangwani. Tuchukulie daraja la Bungoni, si daraja ile, ni culvert tu. Kwa hiyo daraja moja ni daraja la Jangwani. Sasa ulizuka mradi na umemalizika wa kujenga daraja la baharini. Sasa tutazame athari yake. Ile daraja la baharini faida yake ni nini hasa? Tuliwahi kuzungumza, litamsaidia nani hasa? Kwa kweli litawasaidia watu wa Oysterbay na Masaki kupita moja kwa moja kuja Ocean Road. Je, ni tatizo hilo? Ilikuwa hawezi kupita Selander Bridge ya watu au foleni itakuwa kubwa. Kwa hiyo unaweza kuangalia, je, mradi ule athari yake kwa mwananchi wa kawaida ni upi? Utaona kwa kweli athari yake ni athari ndogo sana. Kwa hiyo hapa nazungumza kwamba kuna miradi ambayo tungeweza kuifanya ikawa ni miradi ambayo ina athari ya mwananchi. Kwa hiyo miradi ile ikaleta maendeleo kwa wananchi na hatuifanyi sawa sawa. Si hivyo tu, wala hatuulizi, isipokuwa tunasifu tu miradi mikubwa, miradi mikubwa. Miradi mikubwa athari yake ni nini kwa mwananchi? Mwisho kabisa, mimi nataka kupumzia maisha yangu. Miaka ya 70 mimi nilikuwa mtoto nasoma primary, shule ya msingi. Na namkumbuka marehemu mzee wangu. Sisi kule ilikuwa hakuna shida sana ya umeme. Tanga umeme umekuja miaka mingi sana. Tangu Hale project ile ilikuwa na umeme, watu tukiwa unaona taa.